Sela wazee vipi? Anatubiku mtoto kisambusa, Amina shika ukuta mama, nisimamie ukucha, sio sana kidogo tu, usisahau mafuta, upepo mwingi utapauka mama, atujifunike shuka, chumbani tuna kiputa mama, nimekuita mwenyewe, unakuja na timu, raha ya bia tulewe, tupandishe stimu. Dawa ya moto ni moto, ya moto ni moto, dawa ya moto ni moto. Mama sitaki maharage, nataka mlenda. Nakupa sababu moja tu, unateleza mama. Dawa ya moto ni moto, ya moto ni moto, dawa ya moto ni moto. Eti waungwana na swali ni waswalije, ngoma ikivuma inakuwaje? Inapasuka, inapasuka, inapasuka. Mtoto kisambusa, Amina shika ukuta mama, nisimamie ukucha, sio sana kidogo tu, usisahau mafuta, upepo mwingi utapauka mama, atujifunike shuka, chumbani tuna kibisha mama, nimekuweka. So hiyo kama mlivyosikia ni Kidela, raha sio raha. Basi tutakutana nao baadaye exclusive on Boomplay na ni track number 1, and then video yake itafuata Ijumaa kwa sababu tunaingia location na siku mbili hizi kulingana na protocol na mambo mengine pia. Lakini shout out to you guys, thank you so much. Nawashukuru, nawapenda sana, love you very much.
Au kibuy muziki wangu au kustream, kuweza kusikiliza au kuchangia kwenye different angles, kwenye mahala popote, automatically utakuwa umechangia asilimia 15 ya kila pato utakalopata kwenye albamu hii kuirudishia jamii na watu wenye uhitaji. Kwa mfano, lakini daraja ya kwanza ni shule ya msingi, wanafunzi wa shule za msingi. Daraja ya pili wanafunzi wa shule za sekondari, lakini pia na kwa watu wenye uhitaji tutakuwa tukiwawashia maisha. Kwa hiyo ndani ya Refresh Mind album kutakuwa kuna Refresh Mind Charity, lakini pia tutakuwa tuna mental health, giving back to the community. Kwa mfano BARNABA tena mashuleni kugawa madaftari na vitabu, lakini pia tuna mkakati wa kusaidia serikali yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutengeneza madarasa kwenye kila kata. Kwa bajeti ya haraka haraka nadhani ya serikali darasa moja linagharimu karibu milioni 20. Lakini ni muziki uliokuwa na zaidi ya muziki ndani yake. Lakini pia tutakuwa tunafanya counseling mbalimbali na mijadala na bonanza mbalimbali za kubadilishana mawazo na vijana namna gani hao tunaweza tukakizi maisha na kushindana na changamoto za kimaisha, lakini kutokwenda kwenye njia mbaya na kuepuka mambo mengine mabaya au vitu ambavyo vinaweza vika separate na kufanya maisha yetu kwenda kwenye njia mbaya na kutotimiza ndoto zetu. Tunafahamu kuna changamoto za wanafunzi wanaoingia kwenye ndoto kwenye ngono zisizo rasmi. Kuna maambukizi ya ukimwi yanaongezeka kwa kasi, lakini pia kuna mimba za utotoni, kuna ndoa za utotoni zinazokithiri na zinazoendelea kushamiri hususan mikoani na sehemu mbalimbali, na wazazi na familia zimekuwa zikikaa kimya, hazipazi sauti na zikiogopa. Kuna mila na desturi zinaendelea za kuamini kwamba mtoto akifika umri fulani lazima aolewe. Kwa sisi tumekuja na Refresh Mind album, ni album, ni muziki, lakini giving back to the society, giving back to the community, kuirudishia jamii, kuikumbusha pia kuna maisha badala ya muziki. Lakini pia nadhani Winnie ataelezea kidogo kuhusu mental health itakavyokuwa ndani ya Refresh Mind album. Lakini pia kama nilivyosema pembeni yuko George. Hawa ni sehemu ya sponsor ambao wamesponsor album hii, lakini pia ni wadau wanaweza kutufikisha na kupeleka content zetu sehemu mbalimbali barani Afrika, kwa Tanzania na sehemu zingine na mipaka mbalimbali. Kwa hiyo nimewaita kwenye exclusive kabisa album yangu ambayo inaitwa Refresh Mind Album. Tuna hashtag inasema food for the brain kwa Kiingereza, lakini chakula ubongo kwa Kiswahili. Mdundo halisi, mkito halisi, vibe halisi. Kwa hiyo naomba support yenu, naomba nguvu yenu, na albamu hii itakuwa exclusive kabisa, na tunaanza pre-order leo. Tutaitoa, itakuwa rasmi na itakuwa exclusive kabisa kupitia Boomplay, kwenye app ya Boomplay. Kwa hiyo kwa mtu ambaye huna app ya Boomplay, make sure una nayo, na kama ulikuwa sio mtu wa kustream basi stream kwa uwezavyo huwa wa kwanza. Na humu ndani kuna madaraja matatu. Albamu hii imejaa collab zilizopungua zaidi ya 6. Kuna Tanzania ambayo nimeshirikisha watu, na kuna Kenya kidogo, na kuna the other side ambazo zitakuja kama collab baadaye kutoka Nigeria. Kwa maana yake ni Tanzania, tunazungumza East Africa, West Africa na kidunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini itakuwa exclusive on Boomplay. Na nawashukuru pia Wadhamini wangu wameweza kunisponsor wakiongozwa na Boomplay, Clouds FM, We Stylish, The Refreshment na Iteco Sound Company, Tigo pia, lakini na wengine wana come up na watu wengine wataendelea kuwepo, bila kumsahau Sachco, MC wa Asilia and the more details that coming. Lakini nimkaribishe George aseme machache namna gani kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi Baba Mngereza, pia naye atupe neno na atupe baraka hizi na mkusanyiko huu.
Sisi kama Boomplay ni app ya muziki ambayo inapatikana kwenye App Store na Apple Store. Kwa hiyo unaweza ukadownload. Ina variety nyingi sana, zaidi ya milioni 40 ya muziki na 4 ambayo ni free, unaweza kusikiliza. Na pia tumebase kwenye kuendeleza wasanii wetu. Tumeona wasanii wetu wana vipaji lakini hawafiki nje, hawafiki, yani ni kama wamedidimizwa fulani. Na Barnaba kama Barnaba tushafanya naye kazi nyingi, ikiwepo albamu ya iliyopita inaitwa Gold, tulifanya naye pia hivyo hivyo, lakini sisi tungependa kuipush zaidi ya Tanzania. Tukisema zaidi ya Tanzania tunamaanisha global. Sisi tuna ofisi kwa Afrika, tuna ofisi hapa Kenya, Nigeria na Ghana. Kwa hiyo inampa pia upenyo wa wasanii wengine wa huko nje kumjua Barnaba ni nani na pia kumpa link ya yeye kufanya kazi nao. Ana selection yake ameshatuambia, lakini tutakaa chini tutaongea hayo mengine. Pia licha hiyo ameongelea kuhusu social give back, ni kurudisha kwa jamii, ambapo kwenye mambo ya shule, mambo ya health na vitu vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama Boomplay tumeona ni njia nzuri pia sisi kumpush yeye kama yeye na kumfanya afike malengo yake ambayo anatarajia. Albamu hii kuanzia leo itakuwa inapatikana kama alivyosema kwenye app ya Boomplay, download, utaisikiza muda wowote na itakuwa pale kwa muda tu mpaka labda tarehe 25, 25 itakuwa mpaka mkesha wa Christmas.
Tarehe 25 kesho Christmas.
Hutaipata kwingine kokote. Asanteni. Labda kuna swali au?
Na kama
Kabisa napenda kumshukuru Barnaba kwa kuweza kunipa heshima hii, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kuwapa alika watu wengine, lakini akaona kwamba Mngereza ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa aweze kuhudhuria. Ni heshima kubwa sana. Kimsingi tena napenda kuwashukuru wadhamini hususan Boomplay na Tigo na wengine wote Clouds walioweza kuwekeza kwa Barnaba. Nawashukuru sana na kuwaomba wengine wengi tu waweze kuwekeza, lakini napenda kuwashukuru vile vile waandishi wa habari, mmekuja hapa kwa sababu Barnaba yupo na ninyi mnawekeza kwa Barnaba, nawashukuru sana. Kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, moja mambo ambayo nimesikia hapa ni kwamba kazi ya muziki ni kazi kama kazi zingine, na mkiwa nazungumzia muziki kama tiba, kuna muziki mahususi kama tiba, musical therapy, ambayo inatumika katika hospitali mbalimbali. Kwa hiyo sanaa ya muziki si kitu lelemama, ni kitu ambacho ni ajira, kinazalisha ajira, na Barnaba yeye kama CEO ambaye anakuza vijana mbalimbali ambao wamefuata taratibu zote katika industry ya sanaa, lakini katika eneo la tasnia ya muziki. Sanaa ina mchango mkubwa sana katika jamii, na ndio maana namshukuru sana Barnaba kuja na wazo la kuweza kurejesha kile ambacho anakizalisha, kuweza kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji. Watoto huko katika shule za msingi, sekondari, ndipo ambapo tunapata wasanii wengine, lakini wengi wana mahitaji mengi sana. Na hata tunapoona, na imani kabisa anachokifanya anamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuingia Tanzania ya viwanda, kwa sababu muziki na anachokifanya ni kiwanda mojawapo, lakini na imani hata zile asilimia 13.7 katika kukua kiuchumi, miaka inayokuja itakuwa zaidi. Na asilimia 15 ni sisi wa Tanzania na wote ambao tutaingia kwenye app kununua ile kazi, tutakuwa tumechangia maendeleo ya sekta ya sanaa, lakini tutakuwa tumechangia Watanzania ambao wana mahitaji kuweza kufanikiwa, hususan kwenye eneo la elimu. Na eneo lingine amesema kuna watu wenye mahitaji mbalimbali, na bahati nzuri tarehe 5 nimealikwa mahali ambapo kuna tuzo za watu wenye mahitaji maalum Na nitamwomba Barnaba na Boomplay tuweze, watapata mwaliko rasmi waweze kutoa tuzo, kwa sababu ni eneo ambalo 15% wanapeleka kurejesha kwa jamii. Sisi sote ni Watanzania. Hakuna mama, hakuna mzazi, hakuna baba atakayekuja aone wahitaji wetu, awaone watoto wetu katika eneo la shule, ambayo elimu ni kitu cha msingi sana, tusiposaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo kimsingi kabisa namshukuru Barnaba, nawashukuru Boomplay na wote waliowekeza kwa Barnaba, na kwa Barnaba tu ameweza kuwaajiri wengi sana. Ni eneo ambalo linazalisha ajira, na kipekee kabisa namshukuru kwa kuja na wazo hili. Wengine wakianza kufanya hivi, tutafikia mahali kuwa na Tanzania vijana ambao wameelimika, vijana ambao watapata elimu ya kuweza kujitegemea, lakini elimu kwa maendeleo yao binafsi, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kipekee nakushukuru sana na meneja na uongozi wote na wafadhili kwa kuona umuhimu wa kuja kuweza kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari ili taarifa hizi sio siri ziweze kufikia umma na jamii ya Watanzania kirahisi sana, kwamba tuweze kununua zaidi, kwa sababu 15% inarudi kwa watoto wetu, wajukuu zetu, wale ambao tunakaribia kuwa na wajukuu, lakini ndugu zetu ambao kimsingi ndio viongozi wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio wazazi wa kesho, ndio katika kila nyanja, ndio waandishi wa habari wa kesho, lakini watakuwa wamejengwa na Barnaba kwa 15% ya kazi yake, refresh mind. Everybody, kila mtu anahitaji refresh mind. Kwa hiyo tuende kwenye app tuweze kurefresh our mind, kwa sababu bila refreshment maisha ni magumu sana, na ndio maana watu wengine wanakufa kwa stress. Kwa hiyo tutapata refresh mind kutokana na kazi ya Barnaba. Asanteni sana.
Tutakuwa roadmap yetu inavyotuambia, tutakuwa na leo ni place tunafanya kwanza. Baada hapo tutaanza promotion ya pre-order ambayo itaenda mpaka tarehe 12 Disemba, lakini kuna concert, I mean, kuna concert itafanyika mwakani mwezi wa 4, na Mwenyezi Mungu akijalia tutatoa date, lakini nadhani Pasaka. Yes, kwa Pasaka. Alafu kuna listening party ya hii tukio. Tutafanya pre-order mpaka siku ya album inapotoka. Album itakuwa out tarehe 12 Desemba, lakini kuna album listening party ambayo itafanyika. Nadhani tutaisema pia on public, lakini tunahofia kunaweza kuwa kuna exchange za date. Tunaweza kufanya date ya tarehe 12 hiyo hiyo, au anything can happen tukaipush kidogo, lakini album itakuwa out tarehe 12. The good thing kwenye albamu hii, kuna collab, kwa mfano kama Barnaba featuring Nikki wa Pili, Barnaba featuring Dogo Janja, Barnaba featuring Country Boy, Barnaba featuring G Nako, Barnaba featuring Linah. Kama mnafahamu Barnaba afanya wimbo na Linah karibuni 10 years back or 12 years back sasa, miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo can you imagine itakuwaje sasa safari hii? Lakini pia leo hii pia baadaye tunatoa track number 1 ambayo itaenda na pre-order, inaitwa Kidela. Wimbo namba 1 utaenda out baadaye, itaanza audio, video itafuata next Friday. Kwa hiyo kwa sababu kulingana na mambo na protocol zilivyo na uongozi ulivyo ndani, sisi na partner wetu Boomplay, na kama ulivyosikia pre-order itaanza Boomplay, huko sehemu zingine pia itaenda, lakini exclusive kusikiza albamu hii itakuwa Boomplay 2 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 utasikiza kupitia Boomplay 2, lakini you can pre-order on Boomplay sasa hivi kama exclusive, na kama sehemu zingine zitatokea sawa, lakini exclusive itakuwa ni Boomplay 2. Baadaye tutakuja kusikia the whole platform kwa sababu we need to building on worldwide na tunahitaji kwenda international. Listening party itakuwa pia kwenye sehemu yenye hadhi yake, we expect tutaalika wadau, lakini concert itakuwa ni ya watu wote pamoja na wananchi. As you know, siishi kuwashukuru, imekuwa ni kubwa, ni faraja kwangu nikipata watu kama mlivyosikia Refresh Mind. Muziki wa Barnaba ni chakula, food for the brain, chakula ya ubongo. What we believe in, everything's gonna be okay, you're gonna be fine hata kama una stress. Kwa hiyo tunategemea tracks ziko 14, moja ni bonus track featuring Mula kutoka Tabasamu. Na leo nimeongozana na maproducer kidogo walioshiriki, kwa mfano anaitwa Major Keys. Na kama unavyoona nyuma tuna chapa Boomplay, kuna bango za Boomplay, George mwenyewe na kote Boomplay, lakini pia unaona hizo t-shirt na kofia zimeandikwa Refresh Mind Album.
Na zitakuwa nyingi pia, zitaenda mtaani, watu watakuwa wanavaa, wadau mbalimbali. Hiyo yote ni kuendelea kupush, lakini kwenye ku refresh kutakuwa kuna Refresh Mind Charity pia vile vile, giving back to the community. Lakini baadaye kuanzia Januari tutakuwa tuna mradi mkubwa au charity kubwa na mfuko mkubwa wa kuisaidia serikali. Tunajua elimu ni bure, Mheshimiwa Rais amesema. Kwa hiyo kila mwaka kuna ongezeko la wanafunzi. Kwa hiyo automatically madarasa inabidi yaongezeke, kwa sababu kila mwaka watoto wanabidi waende shule. Kwa hiyo na sisi tumekuja na kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuongeza madarasa kwenye kila kata. Tukijenga hata madarasa darasa moja moja sio mbaya. Tutaanza na mawili. Tumezungumza na Mheshimiwa wa wilaya, Mheshimiwa Godwin Gondwe, alitusaidia viwanja viwili atatupatia, na tutaanza kujenga madarasa mawili yenye thamani ya milioni 20. Baada ya hapo tunaruhusu wadau, sponsor na wawekezaji mbalimbali wenye kuona hichi kitu ni cha maana. Milango iko wazi kuja kuwekeza kumsupport Barnaba kwenye Refresh Mind Album, Refresh Mind Charity, giving back to the community and society, ili tuirudishie jamii. Tusikilize muziki, ukinunua umedonate automatically. Ukija kama sponsor ukiniunga mkono umedonate automatically. Hii yote inakuwa ni nguvu ya umma na tumerudishia jamii, lakini tusisahau kusikiza muziki mzuri. Cha mwisho kabisa niseme shukrani, lakini pia kutakuwa kuna mental health. Winnie, ningeomba uongee kidogo kuhusiana na mental health kwenye Refresh Mind album, lakini tutakuwa tuna bonanza zitafanyika pia street kwa ajili ya mazungumzo na vijana, kuambia jinsi ya madawa ya kulevya yanavyoathiri, maambukizi ya ukimwi na kadhalika. Lakini all in all, tumefanya leo uzinduzi wetu wa Road to Map ya Refresh Mind album ya Barnaba. Ni zaidi ya album kwa sababu ukinunua muziki wa Barnaba automatically umegusa jamii na umerudishia jamii. So shout out to you guys, thank you so much. Nimkaribishe manager aongee kidogo kwa niaba and then tufunge, tutakuwa na mambo mengi sana.
Sipendi sana kuitwa meneja ya Barnaba, lakini kwa sababu haya mambo sio mambo yangu kabisa, lakini Barnaba ni kakaangu na napenda sana kumsupport na kitu anachokifanya ni cha muhimu sana katika jamii yetu, so nimeamua kuwa part ya hii kitu. Katika Refresh Mind album kama alivyoongelea Barnaba kwamba kutakuwa kuna mambo ya mental health. Kwa nini mental health? Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo. Huwezi kufanya kitu chochote bila akili yako kuwa sawa sawa. Kwa hiyo ni umuhimu kuwa na akili sawa sawa, kuweka mazingira ya kulinda akili yako na ubongo wako. So kama alivyosema bwana katibu hapa BASATA kwamba muziki ni part kubwa na ni muhimu sana katika ubongo wetu na kurefresh na kukaa salama. So the mental health sessions ambazo tutakuwa nazo mostly zitakuwa online, ambayo tutashirikiana na wanasaikolojia tofauti tofauti na watu mbalimbali katika jamii yetu wanaofahamika, ambao watakuwa wanachanganua vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na ubongo. Kwa mfano, mapenzi. Mapenzi ni sehemu moja ambayo inaweza ikavuruga ubongo wa mtu sana. Na kama unajua Barnaba nyimbo zake nyingi zinakuwaga zinahusiana na mapenzi. So tutakuwa na online episodes ambazo zitakuwa zinaongelea topic kama hizo za mapenzi. Atakuwepo mwanasaikolojia atasema ni jinsi gani mapenzi yanaweza yaka affect mtu katika ubongo, na pia tutapata opinions za watu mbalimbali ambao tumeona wakipitia matatizo katika mapenzi. Hatutaishia hapo, tutaenda pia mashuleni. Kama unavyojua, mwanafunzi hawezi kusoma kama hana mazingira mazuri ya kusoma, na ndio maana tutakuwa tunajenga madarasa, na ukishamwandalia mazingira mazuri ya kusoma inamaanisha basi na yeye ubongo wake utakuwa katika hali nzuri ya kusoma na kutimiza malengo yake. So tutaenda kule mashuleni pia tutawaelimisha jinsi gani ya kutunza akili na mental health issues. Kitu kingine, baada ya online sessions pia tutakuwa na media tour ambayo tutaenda kwenye media tofauti tofauti. Hopefully tutapata partner ambaye tutaweza kupeleka hizi episodes pia kwenye TV, ambayo tutakuwa tunaongelea different effects za mental health. Pamoja na hapo, tulisema tutakuwa na concert ambayo itafanyika Pasaka, na hapo ndio itakuwa tumefikia kwenye kilele cha Refresh Minds. So tunaomba support yenu sana sana kama media, na nipende kuwashukuru wote mliofika hapa siku ya leo. Asante.
Muziki ni hisia. Muziki ni hisia, kwa hiyo ikinijia hisia unataka kula kisamvu, ukalazimisha nile maharage kwa sababu umewaza maharage, Itakuwa huyo ni wewe sasa. Lakini muziki ni hisia, nadhani Amin is my friend. One blood, tumekuwa kwenye familia moja, tumelelewa chuo kimoja kwenye muziki THT na Mariam Ruge. Lakini nilijikuta nimemaliza album na nadhani nina kazi nyingine nyingi za kufanya naye kuliko kwa sasa. Nadhani time ikifika tafanya. Hakuna chochote ambacho kimekwamisha, lakini nadhani kipindi niko kwenye hisia zangu za kuandika muziki sikupata nafasi vizuri ya kukumbuka. Lakini nadhani we are good na muziki ni hisia. Nikipata hisia nyingine ya kufanya kazi nzuri basi tutafanya. Na nadhani mimi na Amini tuna kazi nyingi tu zipo. Sema labda hatukutaka kuziweka kwenye albamu ya Barnaba. Tutaka ziwe solo, na unakumbuka mimi na Amini tukifanya kazi inakuwa duo. Sio kazi ya kukaa kwenye SM kama labda album. Yeah. Ndio. Tuliziona pia unfortunately. Kwa hiyo ukumbuke tulienda kama sehemu ya app, afu tulienda kama kwa mdau pia. Kwamba sikiza, sisi tuna hichi na hichi, tunaomba hichi. Yaani siri zingine ni za chemba kidogo. Kwa hiyo tukamwambia mahitaji yetu tunataka na hii, lakini ndio maana tukasema Refresh Mind album ni zaidi ya album. Tungelipeleka tu kama album, lakini tumewapelekea afu tukaambia na extra. Tuna hichi na hichi, tunaomba pia mfuko wenu kama unaweza kutusupport hichi, na wakakubali. Kuona biashara ni kama unavyoona win-win situation. Kama haina maslahi mimi kwa nini ni invest zaidi kwangu? Of course hata nisipoweka mimi muziki wangu Boomplay wengine wataweka. So naamini wameelewa biashara yangu, nimeomba ninachokihitaji kutoka kwao, wameweza kunipa extra package na mimi nimeona why not ni swap extra package. Ndio maana exclusive itakuwa ni 2 weeks kwao. Kutoka tarehe 12 mpaka tarehe 25 Christmas. Baada hapo you can get a Refresh Mind album the whole platform sehemu zingine. Next mwingine.
Kwanza kabisa.
Nimeweza kufanya kwenye Refresh Mind album mental health. Na vifo gani vimenigusa? Kwa mfano nitawaambia kitu cha msingi sana. Mmoja wa mdau wetu alitushauri kitu, na ikiwa na business partner wangu hapa pia. Kwa mfano nakupa mfano, waendesha bodaboda wengi wanaopata ajali sio kwa sababu hawafuati sheria barabarani. But people they don't know. Maybe hata serikali inabidi iangalie hilo. Hawapati ajali kwa sababu hawafuati sheria barabarani au hawavai helmet. Ni uongo. Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo kama alivyosema baba hapa, Mheshimiwa Katibu. Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo. Kwa hiyo hata maelekezo ya kule kwenye wanapopata sheria za VETA wapi, wanaelekeza fuata sheria, heshimu zebra, vaa element, usiende kwa kasi. No. Kuna haja ya kupata elimu nyingine psychological. Unakuta bodaboda ameamka vizuri asubuhi, ana element, ana leseni na anajua hii ni zebra, lakini amevurugwa nyumbani huko na mtoto wake hajapanda shule ada ana, mkewe labda aligombana naye jana, kwa automatically amembeba mteja au yuko over stress, anaingia kwenye ajali. Si kwamba hajafuata sheria, hajaona zebra, lakini ubongo wake umeathirika, viraka vya matatizo vimemzidi. Kwa hiyo kama kungelikuwa pia kuna madarasa au kuna counseling mbalimbali, ukumbuke maskani ziko nyingi sana. Bodaboda wana maskani kibao, Tandika, Mbagala, Charambe, Pugu, ukienda Manzese, vijio vya bodaboda viko na kuna vijio vingine ni maarufu. Kwa hiyo tungeweza kupata sehemu, ndio maana tunashirikiana na watu kama Boomplay, tutaenda Barnaba kufanya seminar kwenye zile maskani. Tunazungumza, it's a challenge, tunazungumza tu. Vipi siku yako leo ilikuwaje? Hebu nieleze. Ukiamka asubuhi unafanya nini? Moja. Ukipata matatizo kuna haja ya kuzungumza. Ukispirit out, ukiongea matatizo yako saa zingine kwa mwenzio ni kama unatua mzigo hivi. Kwa automatic unajikuta umepunguza mzigo kwenye akili na umeacha space ya kupokea vitu vingine. Ndio maana sisi kwenye hashtag yangu ya Refresh Mind Album kuna sehemu nasema delete your problem, save your space to get the happiness. Futa matatizo yako ulionayo, acha space kidogo ya kufurahi. Shida haziishi, si ndio jamani? Yaani hapa mlipo wenyewe kuna wengine mmekuja hapa bodaboda imetaka ikuangushe, mwingine unataka uibiwe kamera njiani, lakini umefika tu kumsupport Barnaba na unaipeleka habari huko bado hujakaa uitype. Kwa hiyo hiyo yote nini inatumia nini? Akili. Lakini ni vizuri kufanya kitu kizuri ukiwa umetulia na umelala. Kwa hiyo vifo vingi sio kwa sababu watu hawafuati sheria au kwa sababu watu labda wamepata kuumwa, kama nilivyosema, wengine wana stress. Kwa hiyo muziki wangu na hii albamu yangu ukisikiliza ni chakula, utatoa yani kwenye different angles nimekugusa, yani kumradhi kwa hili neno ila nimekugusa barabara. Yani kama uliachwa utarudi, utajisikia uko comfortable. Kama ulikuwa huna pesa utajihisi, kama ulikuwa umekata tamaa utanyanyuka. Kwa hiyo ndio maana Refresh Mind Album, kwa sababu watu wanahitaji chakula ya ubongo, watu wanahitaji kurefresh.
Kwa hiyo vifo haviji kwa sababu watu wanaumwa, watu wana kansa, watu wana pressure, wana maBP. Hapana, wengine wana matatizo tu, wanahitaji refreshment. And that's the refreshment album, Food for the Brain, chakula ya ubongo. Steve kuhusu kumwambia, nikikaa naye namwambia tu, you should work hard too much and fanya kazi kwa bidii. Baba yako hajai kuwa mtu mzembe mzembe, ni jasiri. Na watu wakikuuliza kuhusu baba yako, tell them your dad is the best, he's a hero. Na namwambia kila siku Steve, hakuna kitu rahisi. Hilo ndo neno kubwa naambiaga mwanangu, mwanangu, amnaga jambo rahisi. Hata unaniona nimeweza kukaa kwenye hichi kiti leo kuzungumza na nyinyi wanahabari, ili nigharimu miaka 16 on industry kuweza kukaa hivi, kuwa na umati kama huu. Leo nimevaa nimependeza, pete yangu hii, saa yangu hii yenyewe kuinunua ilinigharimu miaka zaidi ya 20 tangu nimeondoka kwa baba.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.